Tuangazie sasa kisa ambacho kinafungamana na masuala ya usalama ambapo polisi katika eneo la Maragua, kaunti ya Murang'a, wanamulikwa kutokana na jinsi wanavyoshughulikia kisa cha unajisi na mauaji ya msichana wa miaka 3.5 katika eneo hilo wiki 2 zilizopita.
Maafisa hao wanashutumiwa kwa kuwakamata wakazi watatu ambao walilaani vikali kisa hicho na kuwalaumu kwa uzembe katika kushughulikia kesi hiyo.
Naibu kamishna wa kaunti hiyo Gitonga Murungi hata hivyo amepinga madai hayo akisema watatu hao wanasaidia polisi katika uchunguzi.
Mengi zaidi ni katika taarifa ifuatayo.
Kisa cha kuhuzunisha cha msichana wa miaka 3.5 aliyebakwa na kuuliwa na mwili wake kutupwa katika kinamasi mjini Maragua kiligonga vichwa vya habari wiki 2 zilizopita. Leo wanawake watatu wakiwemo Eligidia Wairimu, Lucy Murage na Nancy Njoki walidaiwa kutiwa mbaroni katika mitaa tofauti katika eneo la Maragua na kuzuiliwa kwa saa 4 bila kupewa sababu za kukamatwa kwao.
So mimi story na kukujiwa, alafu hiyo story ya kutraumatize hadi watoto wetu amani wale watu umekaribiana haikuwa fair. Umekujiwa na more than polisi nane kwa plot, like unaenda kuangalia nani amekujia, unasikia wewe ndio tumekujia.
Watatu hao wanasema kwamba masaibu yao yalianza pale walipolaani tukio hilo.
Huyu mtu hajapata justice bado, unaona. So mimi kuongea yangu ilikuwa like singenyamaza, hatungenyamaza. So kusema mi ndio ile kutu address like si ndio champions wa Maragua, sisi ndio tuliona tunaweza ongea. Nitaongea tena na tena na tena, nisidanganye. Juu justice ya Wamaitha ikipatikana, nitajua mtoto wangu ako safe.
Hata hivyo, naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Maragua Gitonga Murungi alikanusha madai kwamba maafisa wa polisi wanalenga wakazi na vyombo vya habari.
Or rather said that they know the person who was the victim. We decided as a sub-county security committee to invite them to the police station so that they can shed more light, so that at least they can assist us to identify the victim to enable us now follow up the matter. That was the reason why we invited those people, not for any other reason.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanaitaka Wizara ya Usalama wa Kitaifa kuchunguza kile wanachodai ni majaribio ya kuficha ukweli kuhusu hali halisi ya usalama katika eneo hilo ambayo inazidi kuzorota.
Lakini kama si makosa, I'll talk again and again and again. Hizo stories za mkitoka hapa mwende sasa muweke TikTok mseme mlikuwa mmeshikwa, like unanikejeli kwa nini? I had the right.
Opicho Chemtai, Darubini.